Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Bunge la Uingereza kupiga kura kuamua njia gani na mkakati gani utatumika katika kutoka Ulaya. Rais Uhuru Kenyatta atetea hatua za serikali yake kuhusiana na ukame, huku watu milioni 1 wakiwa hatarini kufa njaa kaskazini mwa Kenya. Bunge la Somalia lafunguliwa huku hali ikiwa tete kabisa ya ukosefu wa usalama, wanajeshi wakigoma kudai hawajalipwa mishahara yao.
Na michezoni, msukosuko waendelea katika riadha ya wanawake. Caster Semenya amuonya rais wa shirikisho la riadha Sebastian Coe aache kumchoma kwa maneno yanayomtonesha vidonda vya zamani.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wabunge hapa Uingereza wanajadili hatua kadhaa mbadala za kuchukua kuhusu kutoka Ulaya au Brexit, kujaribu kutatua kitendawili cha namna ya kuondoka katika muungano wa Ulaya ambacho kinauzonga mfumo wa kisiasa nchini humu. Wamedhibiti bungeni kujaribu kupima mwelekeo wa mjadala ili kupata kuungwa mkono na wengi. Wanapiga kura mambo manane mbadala, ikiwemo kujitoa Ulaya bila makubaliano mpaka hata kufuta kabisa Brexit ikiwa watashindwa kabisa kufikia makubaliano. Serikali inasema hailazimiki kufuata matokeo yake. Naam, na sasa twende kwake Zawadi Machibi ambaye yupo katika viwanja vya bunge akifuatilia kinachoendelea. Zawadi, tumesikia katika muda mfupi tu uliopita kwamba Waziri Mkuu Theresa May anataka kuhakikisha kwa udi na uvumba mchakato huu unaenda kama alivyoahidi, na yuko tayari hata yeye mwenyewe kujitoa mhanga na kuachia ngazi.
Na Salim, kama ulivyosema, ni kweli kwamba waziri mkuu muda mfupi tu uliopita amefanya kikao na kamati inayoitwa kamati ya mwaka 1922. Hawa ni wabunge wa Conservatives ambao hawana vyeo vyovyote katika bunge. Wamekaa pamoja kujaribu kuwashawishi kwamba wamuunge mkono katika yale mapendekezo yake ambayo amekuwa akiyatoa. Mara mbili ameshashindwa, sasa mara ya tatu atataka kuyapeleka tena bungeni ili yaweze kukubaliwa. Kwa hiyo alichofanya yeye ni kama kuwapa mtego hivi, pitisheni haya mapendekezo alafu mimi sitaendelea tena kuwa katika nafasi ya waziri mkuu. Na katika hii itakuwa ni ile sehemu ya pili ya majadiliano, namna ya mahusiano ama namna ya ushirikiano wa kibiashara pamoja na muungano wa Ulaya. Kwa hiyo ameyasema hayo kulingana na mujibu wa wale ambao wameingia katika kile kikao. Kwa hiyo hakutaja tarehe kamili ni lini ataondoka, lakini tunafahamu kwamba ameahidi wakishapitisha, kama watapitisha kweli, basi ataweza kujiondoa katika ule uongozi wa kuwa waziri mkuu, na huenda basi kukawa na uchaguzi wa mapema wa uongozi hapo katika mwezi wa tano au mwezi Mei. Basi katika kufuatilia haya, nini yanaendelea ama nini kinaendelea katika bunge hasa wakati huu tukizungumza, kwa sababu baadaye kutakuwa na masuala kadhaa ya kuyapigia kura. Basi nilikuandalia taarifa awali kufuatilia nini hasa kinatokea.
Brexit means
Brexit maana yake ni Brexit, na tunakwenda kuifanya ifanikiwe.
Unakumbuka maneno haya? Basi imekuwa si rahisi kihivyo. Bado Brexit haijapata sura kamili. Bunge la Uingereza halipendi mpango wa serikali yake, angalau kwa sasa, na leo limeamua kuchukua udhibiti kujaribu ikiwa mawazo mengine pengine yakapata kuungwa mkono. Jioni hii wabunge watapewa karatasi yenye maoni mbalimbali na kuchagua ni ipi katika haya wanaweza kuyakubali. Ni uamuzi wa spika wa bunge hili kuamua ni wazo gani hasa litapigiwa kura. Uamuzi unaweza kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na muungano wa Ulaya kupitia umoja wa ushuru wa forodha, au kuwa na soko moja, kujitoa na kuwa na makubaliano ya biashara huru, kujitoa bila makubaliano yoyote, kuwa na kura nyingine ya maoni, au kufuta kabisa mchakato wa kujitoa na kusalia ndani ya muungano wa Ulaya. Hata hivyo, serikali inaweza kupuuzia kile ambacho wabunge wanakiamua, na waziri mkuu bado anajaribu kwa bidii kushawishi mpango wake ukubaliwe.
Njia nyingine mbadala zitatufanya tuchelewe zaidi, tusiwe na uhakika na kuhatarisha kutotekeleza Brexit.
Na kiongozi wa Leba Jeremy Corbyn anasema Theresa May ameshindwa kabisa kazi yake.
She can't build a consensus, is unable to compromise.
Ameshindwa kuunganisha watu, ameshindwa kukubaliana na hawezi kuiunganisha nchi. Badala yake anazidi kuwagawa watu. Kama ameshindwa kutekeleza hili kubwa, ni wazi kuwa hawezi kuongoza.
Baadhi ya wanaounga mkono Brexit wanaonekana huenda kwa shingo upande wakaunga mkono mpango wa serikali ukiletwa tena, kwa wasiwasi kuwa wasije wakaishia kukosa Brexit kabisa. Huenda bado wakawepo wa kubadili mawazo, lakini kwa jinsi mambo yalivyo, serikali bado haijui ikiwa itafanikiwa. Wakati bunge la Uingereza linajiandaa kupiga kura jioni hii kuhusu orodha ya njia mbadala za kutatua kitendawili cha Brexit, Rais wa Baraza la Muungano wa Ulaya Donald Tusk ametoa wito kwa wabunge wa bunge la Ulaya kutopinga kuwapa Uingereza muda zaidi wa kuamua hatua ipi ifuatwe kuhusu Brexit.
You cannot betray the 6 million people who signed the petition to avoid Article 50.
Hamuwezi kuwasaliti watu milioni 6 waliotia saini maombi ya kufuta kipengele namba 50. Watu milioni 1 ambao waliandamana kutetea kura ya watu huenda wakajisikia hawaakilishwi ipasavyo na bunge la Uingereza, lakini lazima wajisikie wanaakilishwa na ninyi katika bunge hili kwa sababu ni watu wa Ulaya.
The 1 million people who marched for a people's vote, or the increasing majority of people who want to remain in the European Union.
Uingereza ilitakiwa kujiondoa muungano wa Ulaya katika siku chache tu. Bado haijui kwa uhalisi Brexit itakuwa na sura gani.
Zawadi Machibya huyo bado yupo nje ya viwanja vya bunge. Umemaliza taarifa yako kwa kusema mpaka sasa hivi hatujui Brexit itakuwa na sura gani. Mimi nitakuuliza hivyo hivyo, unajua baada ya dakika 40 na kitu hivi itapigwa kura moja muhimu sana. Safari hii pamoja na waziri mkuu kujitoa mhanga, unadhani wabunge watamuunga mkono?
Bado haijajulikana, lakini kuna wale ambao mwanzoni walikuwa hawataki kabisa kumuunga mkono, wanaonyesha dalili za kutaka kumuunga mkono, lakini bado ni kitendawili, kwa sababu swala zima hapa limekuwa ni chama cha Conservative watafute vipi uongozi wao, wakati chama cha upinzani cha Labour nacho wanataka wapate namna yao ya kushika madaraka. Kwa hiyo hii vuta ni kuvute bado haitoi sura kamili mambo yatakuwaje. Lakini kwa wakati huu kama ulivyosikia awali katika ripoti ni kwamba bunge limeshika hatamu sasa katika kuendesha zile mada za mbadala ambazo pengine watajua sasa mwelekeo uende wapi. Zinaitwa ni kura ambazo zinatoa ishara mwelekeo wa mjadala huu uende vipi. Kwa hiyo bado kuna vuta ni kuvute. Kama ulivyosikia, bunge la Ulaya nao wanajaribu kuipa nafasi Uingereza muda zaidi wa kujadili angalau kupata sura na mwelekeo, lakini bado mambo hayajulikani yatakuwaje. Kwa hiyo kura itapigwa saa 1 kamili kutaka kujua tu angalau mwelekeo wa haya mambo yatakuwa vipi, lakini kura bado zinaendelea kuwepo, ikiwepo ile nyingine siku ya Ijumaa ya kuweza kuleta mapendekezo tena kwa mara nyingine ya waziri mkuu. Kama yatakubaliwa wakati huu itakuwa na mwelekeo mwingine, kama hayatakubaliwa pia bado mjadala unaonyesha sura kamili ya Brexit haijajulikana.
Zawadi Machibya, shukrani sana ukiwa nje ya viwanja vya bunge hapa London. Kura hiyo itapigwa saa 1 saa za hapa Uingereza, ambayo ni saa 4 saa za Afrika Mashariki. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na sekeseke hilo la Brexit, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kufahamu kabisa kinachoendelea na kura itakapopigwa baadaye leo usiku. Matokeo yoyote basi utapata kupitia tovuti yetu hiyo. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Baadhi ya maeneo yaliyoangamizwa na kimbunga Idai wiki mbili zilizopita hivi sasa yanajitayarisha kupambana na mlipuko wa magonjwa. Mamlaka zinachukua tahadhari kubwa kwa magonjwa ya homa ya matumbo, malaria na kipindupindu. Imethibitishwa kuna watu waliopata kipindupindu nchini Msumbiji karibu na jiji la Beira. Mabinti watatu wameachiliwa huru nchini Burundi baada ya kukamatwa kutokana na kumtukana rais. Wasichana hao walituhumiwa kuweka michoro katika picha za Rais Pierre Nkurunziza kwenye vitabu. Kuachiliwa kwao huru kunafuatia kampeni ya mitandao ya kijamii, huku watu wakiweka picha za rais zilizochorwa chorwa. Wakili wao wamesema upelelezi kuhusu tuhuma hizo bado unaendelea. Chama cha RND ambacho ni mshirika wa serikali ya Algeria kimeongeza uzito wake kwa wito wa kujiuzulu kwa Rais Abdelaziz Bouteflika. Chama hicho kimeingilia kati siku moja baada ya mkuu wa majeshi kusema Bwana Bouteflika anapaswa kutangazwa kuwa hafai kutawala. Juhudi zinaendelea nchini Kenya za kuwasaidia waathirika wa njaa na ukame eneo la Turkana lililoko kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Hali katika eneo hilo ni mbaya sana na kumekuwa na taarifa za watu kadhaa kufariki dunia kutokana na njaa, lakini taarifa hizo zinakanushwa vikali na serikali. Serikali inasema hakuna uthibitisho wowote wa moja kwa moja. BBC imepata fursa ya kipekee kabisa kuzungumza na Rais Uhuru Kenyatta ambaye amekiri kuwa hali ni mbaya, lakini haijafika kiwango kinachosemwa.
We have long-term plans, like I'm saying, in terms of
Tuna mikakati ya muda mrefu kama vile kujenga maeneo ya kuhifadhi maji, miradi ya umwagiliaji
building
Na kama unavyoona, kwa mara ya kwanza kutokana na uwekezaji tuliofanya miaka hii iliyopita, hatujashuhudia vifo vya mifugo na wanyama wengine kama ilivyokuwa siku za nyuma.
water pan and irrigation projects that I was talking to you about. But in fact, for the first time, as you can see, as a result of some investment that we have made
Naam, bado kuna matatizo, lakini hatujafikia hali mbaya kama ile iliyokuwepo miaka ya awali.
preceding, we haven't even seen the kind of death in terms of livestock and animals that has happened in the past.
Na kwa sasa hivi maeneo ambayo yana matatizo ya chakula, serikali inaendelea kutatua hilo kwa sababu tuna chakula cha kutosha kwenye maghala yetu, na tunafanya kazi na mamlaka za kaunti kuhakikisha kuwa chakula hicho kinafikia walengwa kote nchini.
Yes, there still is water stress, but we haven't reached the situation that we have seen occur in the past. Now, areas also that are maybe food stressed a bit, the government is continuing because we have adequate food in our stores.
Rais Kenyatta pia amezungumzia mpango wa kutoa fedha taslimu kwa watu wanaokabiliwa na njaa katika eneo hilo la Turkana.
Secondly, we have a major, major scheme.
Tuna mipango kabambe ya kutuma pesa katika kaunti hizi zilizoathirika, ambapo tunawapa hasa wale wasiojiweza pesa za matumizi kila mwezi ili waweze kununua chakula wenyewe. Tunatumai kuwa mvua zitanyesha kwa wakati kama inavyotarajiwa, lakini kwa sasa naweza kusema tunakabiliana vyema na hali hii kiasi cha uwezo wetu, na tuna matumaini kwamba tutaweza kufanikiwa.
Uhuru Kenyatta huyo rais wa Kenya. Tukienda nchi jirani, rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo amefungua rasmi kikao cha tano cha bunge kuu la Somalia, huku kukiwa na wasiwasi mkubwa juu ya hali ya usalama nchini humo. Milipuko ya mabomu na mashambulio yameongezeka katika mji mkuu Mogadishu. Taarifa zinasema zaidi ya milipuko 10 ya mabomu imetokea mjini Mogadishu mwezi huu peke yake. Mwishoni mwa wiki iliyopita watu wapatao 15 na waziri mmoja mdogo waliuawa. Pia jeshi la taifa la Somalia limetelekeza vituo vyake muhimu hasa katika majimbo ya kati na kusini mwa nchi hiyo, ikidai wanajeshi wake hawajalipwa mishahara yao.
Soomaaliya oo aan wada jecelnahay wuxuu marayaa marxalada adag oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin ay ka tirsan yihiin dowladda iyo shacabkaba, ay gacmaha isqabsadaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dalkooda iyo dadkooda.
Nchi yetu tukufu ya Somalia iko katika kipindi kigumu kwa sasa, ambapo tunahitajika sote tushirikiane, iwe upo serikalini au la, ili tuweze kulinda nchi yetu na watu wetu. Kama mnavyojua, tunapambana na Al-Shabaab, na wiki iliyopita tu wameua raia pamoja na maafisa wa serikali akiwemo naibu waziri.
Sidaa la socotaan, waxaan wakhti dheer dagaal marxalado badan soo maray aan kula jirnay kooxaha argagixisada ah oo mar walba u taagan inay daadiyaan dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan.
Sio sisi tuliochagua vita hivi, lakini lazima tukabiliane nao na lazima tushinde hata kama tutachukua muda mrefu. Ili kupata matokeo haya lazima tuwe kitu kimoja, ndio tuwashinde hawa magaidi ambao wamekuwa wakimwaga damu ya watu wasio na hatia.
Waxayna usbuucii haddaan ku jirnay ay magaalada ku gumaadeen sida caadadu u ahayd shacab Soomaaliyeed oo aanan waxba galabsan iyo mas-uuliyiin uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, xildhibaan ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah.
Kama nilivyoahidi hapo awali, tutaendelea kulinda nchi yetu na kuipa idara ya usalama kipaumbele, na waomba raia kufanya kazi kwa karibu na vyombo vya usalama na kushirikiana nao katika kutoa taarifa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu intii shahiiday uu jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg siiyo.
Huyo ni Mohamed Abdullahi Farmajo, yeye ni rais wa Somalia. Lakini tuzungumze na Mohamed Abdullahi, yeye ni mchambuzi wetu katika studio zetu za Nairobi. Mohamed Abdullahi, tumeona kabisa hapo bunge linafunguliwa leo, miaka nenda miaka rudi. Nchi nyingi za magharibi zimekuwa zikitoa msaada wa kiusalama, lakini hali ya usalama Somalia imesalia kuwa tete. Kwa nini?
Asante Salim. Imesalia kuwa tete au mbaya kwa sababu hizo hizo ambazo zimekuwepo tangu hapo awali, ni kwamba serikali imeshindwa kudhibiti usalama. Serikali hii iliahidi ilipoteuliwa kwamba katika muda wa miaka 2 wangeweza kufanya hivyo, lakini sasa wameingia mwaka wa 3, na kama ulivyoeleza katika taarifa yako ni kwamba mashambulizi yanaendelea. Sababu kubwa ni kwamba mpaka sasa hakuna jeshi rasmi la Somalia, na jeshi ambalo kwa sasa lipo, kumekuwa na mtafaruku kati yao na serikali kutokana na serikali kutaka wasajiliwe wanajeshi wote, serikali ikituhumu kwamba kuna wanajeshi bandia ambao wanapokea mishahara na huku hawapo, yaani pesa zinapokewa na viongozi wa jeshi, majenerali ambao wapo. Hilo ni swali moja. Na swali la pili ni kwamba usalama katika nchi hiyo unalindwa na majeshi kwa kiasi fulani ya nchi za nje ambao wameanza kupunguzwa sasa, na hiyo pia imeongezea kuleta shida nchini.
Na Farmajo mwenyewe alivyoingia alijigamba kabisa kwamba haitachukua muda mrefu yeye kuondoa kabisa, kabisa Al-Shabaab.
Nia yake ni nzuri, lakini nia haitoshi, hajachukua hatua thabiti. Ni kwamba mpaka sasa hivi hakuna kuaminiana. Hata wale watu ambao wameweza kuingia kutoka kwenye Al-Shabaab kuja kuingia katika serikali hawajiamini kwamba wanaweza kupata usalama. Kwa hiyo serikali yenyewe mpaka sasa imeshindwa kabisa kudhibiti mambo. Pia ina matatizo ya kifedha kama unavyoelewa, ni kwamba majeshi ya AMISOM yanalipiwa na nchi za magharibi za Ulaya, Jumuiya ya Ulaya. Hizi ni zile pesa ambazo za kusaidia nchi ambazo ni nyonge katika Afrika.
Na hizo pesa hizo baada ya, unajua, sehemu fulani huchukuliwa na African Union au Umoja wa Afrika kwa sababu ya shughuli zao za kiutawala na vile vile kazi ambayo wanafanya. Kwa hiyo zile pesa ndio zinalipa wanajeshi hapo. Somalia haiwezi kwa sasa kuwa na bajeti ambayo inaweza kulipia wanajeshi, na unajua jeshi ni ghali, ni pesa nyingi zinahitajika.
Naam.
Kwa hiyo kuna hilo changamoto ambayo ipo kwa sasa.
Naam, nashukuru sana Mohamed Abdullahi, shukran sana, muda umetupa mkono, lakini asante sana kwa tathmini yako hiyo ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Theresa May, waziri mkuu wa Uingereza, anasema yuko tayari kumpisha mtu mwingine katika uongozi wakati wa kipindi cha mazungumzo ya Ulaya kuondoka ya mazungumzo ya Brexit, na wabunge wa Uingereza wameanza kujadili mapendekezo mengine kuhusu uhusiano wa Uingereza na Umoja wa Ulaya katika siku za mbele. Bunge la Somalia linaanza tena vikao vyake bungeni huku kukiwa na wasiwasi mkubwa juu ya hali ya usalama nchini humo. Wakati huo huo, kuna malalamiko kuwa wanajeshi hawajalipwa mishahara kwa miezi kadhaa. Madaktari nchini Malawi wanakabiliwa na tishio kubwa la maambukizi ya bakteria ambayo ni sugu kwa viua vijasumu vya kawaida. Hii inahatarisha maisha ya wagonjwa katika hospitali nyingi za umma. Utoaji wa huduma za afya tayari ni changamoto kubwa nchini humo na wasiwasi umezidi kuwa watashindwa kuwatibu wagonjwa. Mwandishi wa habari wa kitengo cha afya cha BBC Rhoda Odhiambo amefika katika hospitali ya Kamuzu Central katika mji mkuu Lilongwe na kutuandalia taarifa hii.
Msichana Mfatso Jali wa miaka 19 amekuwa akishambuliwa na maambukizi yasiyosikia dawa hizi. Baada ya kujifungua katika hospitali hii, alipata maambukizi ya bakteria ambayo hayawezi kutibiwa kwa viua vijasumu vya kawaida.
Germs had invaded her uterus, causing it.
Vidudu vilivamia mfuko wake wa uzazi na kuuharibu kabisa, na baada ya vipimo wakatambua kuwa hawawezi kuusafisha tu, ndipo aliamua kuutoa mfuko wote.
Lakini upasuaji huo ulimwacha Mfatso na zaidi ya makovu ya mwili.
Mimi na mume wangu bado ni vijana, huenda akataka mtoto mwingine, na hofu yangu ni kuwa aniwache kutafuta mtoto kwingine.
Lao madaktari hawangempa Mfatso dawa ya meropenem, inahofiwa angefariki. Dawa hii hutumiwa pale tu viua vijasumu vingine vyote vimeshindikana. Madaktari wa hapa wanaita kinga ya mwisho. Lakini sasa kuna hofu kuwa hii pia huenda ikashindwa kudhibiti bakteria sugu. Idadi kubwa ya maambukizi katika hospitali hii hayawezi kutibiwa kwa viua vijasumu vya kawaida kwa sababu vidudu hivyo vimekuwa sugu. Wodi hii pekee ina zaidi ya watoto 70 walioathirika. Na kutokana na msongamano huu, kuna tisho la kupata maambukizi zaidi ya vidudu vilivyo sugu. Nchini Malawi, ni kinyume cha sheria kuuza viua vijasumu bila agizo la daktari, lakini nimeelezewa kuwa baadhi ya wauza dawa wanajali zaidi pesa kuliko sheria. Nimezuru maduka 8 kuhakikisha hili. Katika maduka matatu, nimenunua ile dawa muhimu ya kinga ya mwisho bila agizo la daktari. Na hili linamtia hofu zaidi Daktari Watipaso Kasambara anayeongoza kampeni ya serikali ya kudhibiti dawa hizi.
This is my workstation indeed, and this is a microbiology
Anaelekeza lawama zake kwa shirika la dawa la Malawi.
Did you get without a prescription?
Without a prescription.
Sheria hii ni dhaifu sana. Haiwezi kuwafunga wanaouza dawa kama hizi. Unaelewa? Na sio dawa hizi pekee. Kuna nyingine nyingi hatari ambazo mtu anaweza tu kwenda kujinunulia dukani. Ni hatari sana.
Na shirikisho hilo la dawa la Malawi limekiri kuna tatizo kubwa. Uuzaji bila kudhibitiwa kwa dawa aina ya viua vijasumu ndio changamoto kubwa zaidi katika kuzuia udhaifu wake na bakteria kuwa sugu. Lakini bila hatua thabiti katika nchi kama vile Malawi, athari ya utumiaji mbaya wa dawa hizi utawafikia zaidi raia, hasa wasioweza kumudu gharama juu ya huduma ya afya. Rhoda Odhiambo, BBC, Malawi.
Tuangalie ujumbe wako kuhusiana na taarifa hiyo sasa. Mimwani Kenneth wa Nyakato, Bukoba, asante sana kwa ujumbe wako huo. Unasema kwamba ndio tena inabidi ipigwe marufuku, kwani ni hatari kutumia dawa bila maelekezo ya daktari. Saidi Subiri Unasema ni jambo jema kupiga marufuku, maana unapomeza dawa bila ya kupima unahatarisha afya yako. Na ujumbe wa mwisho umetoka kwake Omari Donald. Shukran sana Omari, unasema kutumia dawa bila ushauri wa daktari, maana ukienda hospitali unaandikiwa dawa nyingi ili mradi ununue dawa zao. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Naam, kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia bbc.com/Swahili. Katika habari za michezo muda mfupi ujao tunakutana na dada aliye makini kabisa kwa kupiga danadana nchini Tanzania. Dada huyu amepata umaarufu sana mitandaoni hadi kupata sifa kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump. Yusuf Dayo atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena habari za michezo na Dayo.
Asante Salim. Naam, Chelsea imejitolea kumpa ushauri nasaha kijana Callum Hudson-Odoi baada ya tukio la kutukanwa kwa matusi ya kibaguzi mara mbili katika chini ya siku 10. Klabu hiyo imeripoti kwamba mchezaji huyo wa miaka 18 alisikia nyimbo za kikejeli au kukejeli kama vile nyani wakati wa mechi yao waliposhinda dhidi ya Dynamo katika kombe la ligi mjini Kiev. UEFA imeanzisha uchunguzi juu ya tukio hilo. Odoi alikuwa mmoja tu wa wachezaji wa England waliotukanwa wakati wa mechi dhidi ya Montenegro siku ya Jumatatu aliposhinda 5-1. Mbali na Odoi, Raheem Sterling na Danny Rose pia walitukanwa wakati wa mechi hiyo. Bingwa Olimpiki wa mbio za mita 800 Caster Semenya amesema kwamba yeye sio tisho kwa wanawake michezoni. Ameshutumu rais wa shirikisho la riadha duniani Sebastian Coe kwa kumtonesha kidonda cha zamani. Hii ni kutokana na matamshi ya Coe katika vyombo vya habari nchini Australia kwamba kuwa sababu ya kutenganisha wanawake na wanaume katika michezo. Tusipofanya hivyo hakuna wanawake watawahi kushinda rekodi yoyote au mbio zozote au kuweka rekodi mpya. Semenya kwa sasa anasubiri uamuzi kwa rufaa aliyowasilisha katika mahakama ya upatanishi michezoni kuhusu sheria mpya IAAF zinazowataka wanariadha wa kike wadhibitiwe homoni zao. Majuma kadhaa yaliyopita, video ya mwanadada Mtanzania mwenye ujuzi wa kupiga danadana ilisambazwa kwenye mtandao wa kijamii hasa baada ya Rais Trump kuitweet video hiyo ikionekana ikipendezwa na kipaji cha dada huyo kwa jina Hadhara Charles. BBC ilimtafuta mjini Dar es Salaam.
Niko na kipaji ya kuchezea mpira. Nimeanza tangu nikiwa shule ya msingi Tanzania. Kwa kazi hii inanifanya naenda nchi mbalimbali, naonyesha kipaji changu. Nilikuwa napenda kuchezea maganda ya machungwa nikiwa mtoto. Nikiona wachezaji wa nje wanafanya na mimi nakuwa naiga, mpaka sasa nimeweza kufanya hivyo. Niliona wachezaji wa nje Ronaldinho, Messi, ninapenda, ni kama hobby tu, nimetokea kupenda kazi hii mpaka sasa inanipa kipato. Mimi kwanza nataka nimshukuru President from America Bernard Trump kwa kutambua kipaji changu, ila nilikuwa nahitaji sapoti. Kama kuna kampuni inaweza kunisapoti kuendeleza kipaji changu.
Hadhara huyo anatuaibisha sisi. Kwa heri, mimi naitwa Dayo Yusuf.
Mwisho wa mimi naitwa Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki. Unaweza kupiga na ngapi danadana?
Tatu.